Kwenye kulipia ile eneo, maana mwisho kwenye kulipia ile eneo ilikuwa ni mwaka huu mwezi wa sita.
Ndio.
Basi nashukuru Mungu akamweka tu mtu akanisaidia kwenye mwezi wa sita, mwezi wa tano mwishoni, yaani nililipa hata kabla, yaani nilimuona Mungu kwa pesa kiasi kwamba hata kabla ya mwezi wa sita, mwezi wa tano nikamalizia kulipia ya kiwanja. Kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mungu kwa
Haleluya. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Pigie Yesu makofi.
Namshukuru Mungu kwa ratiba kazini. Ratiba kazini walikuwa wameniweka Jumapili, nilikuwa natakiwa ni kutoka kazini napumzika na tena mchana. Ile siku ya kuna siku ambayo nilikuwa naenda kutoa ushuhuda kule redioni. Baada ya kutoa ushuhuda, baba alitafutia neno akaniambia hivi, Mungu aende pamoja na wewe. Kwanza ile siku kwanza nilikuwa na kipengele kwanza pale kwa pesa ilikuwa mbali. Basi namshukuru Mungu kwa sababu kwamba hata kabla kujamshukuru kwamba Mungu aende pamoja na mimi. Nimefika pale kazini, yaani mteja mmoja tu akaja. Mimi na wakati namuuzia mteja nikamwambia mteja na kiasi na mimi nauza. Yule mteja nimemwambia tu akiangalia kiasi cha sasa hivi akatoa pesa.
Haleluya. Pigie Yesu makofi. Hiyo ni neema. Haleluya.
Baada ya hapo namshukuru Mungu kwa siku alitokea tu hiyo. Kwanza nilipata siku ambayo sijawahi kupata. Sema napokuwa kazini haturuhusiwi kupokea simu, lakini yaani mteja alipokuwa ananifariji kama ananifunza, alipokuwa namwambia tu asante asante, alikuwa anazidi kunipa pesa.
Sema atiku.
Basi kutoka pale nikawa nimeshapata hela kodi ya nyumba, yaani kiurahisi.
Yesu makofi. Haleluya.
Kwanza kabla ya hapo nilikuwa na pesa, lakini kwenye sadaka zangu nilikuwa na kwamba natolea Mungu fungu la 15. Sasa Mungu, mimi bora kodi ya nyumba nifanyaje, isubiri, lakini kutolea kwanza. Yaani baada ya kutoa na baada ya kutoa ushuhuda, baba akaniambia Mungu aende pamoja na wewe. Yaani ilikuwa ni ya maajabu. Nikawa nimepata pesa, nikawa nimefika shida zangu zote.
Sema neno la kikuhani.
Neno la kuhani
Ukilishika
ukilishika litakusaidia.
litakusaidia. Maandiko yanasema yeye ulituma neno. Haleluya. Shida aliyetuma hilo neno naweza sometimes analisahau. Amen. Jana naona tu maneno tu kama vile ya Mwanyuma huko mtaani. Haleluya. Kwa hiyo anabaki hivyo hivyo na yuko madhabahuni. Amen. Ukiulizwa mara mwisho unakumbuka lini? Yaani mimi niliyetamka nakumbuka, lakini nikasahau. Ukiwa mtu wa namna hiyo, madhabahu haiwezi kukusaidia. Kwa sababu madhabahu inafanya kazi kwa mfumo wa neno. Haleluya. Sema amen. Aha.
Namshukuru pia tena Mungu kwa ajili ya ratiba kule kazini, maana sababu nilikuwa nimeomba katika sababu ya mfungo, nilikuwa nasema bora niwe napata muda mwingi na Mungu. Nakutana na bosi wangu amepanga ratiba. Kwanza kabla ya hapo, kuna siku tulikuwa tumeshuka pale tukutana na baba, tulikuwa tunatembea. Nikajua tu kukutana na baba hiyo sio kawaida. Baba hachelewahi. Sasa tukawa tumefika kwa saa 9 na dakika na nusu, na dakika kama sio 40. Basi baba akawa anarudi akasema tu hayo yatakuisha tu. Basi baada ya hapo, yaani nikutana na bosi wangu akanipangia ratiba kama mimi ninavyotaka.
Pigie Yesu makofi. Haleluya. Pigie Yesu makofi.
Yaani zile siku nilizomuomba kama leo Ijumaa, nilimwambia leo kuanzia leo Ijumaa nataka niwe off mpaka juma ngapi? Yaani nakuwa tunaingia katika siku mbili, mchana na Ijumaa nakuwa niko off. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenipangia kama ambavyo nataka, na pia nakuwa napata muda wa kuomba.
Haleluya. Pigie Yesu makofi. Sasa wana wa Mungu, ngoja niwaambie, sawa, ambao mmeajiriwa. Hiki kitu Roho Mtakatifu amekuwa ananisemesha. Unajua shida iko wapi? Wala sio shida kwa Mungu. Watu wengi ambao wameajiriwa wanafeli eneo hili moja. Kwa mfano, labda Jumapili hakuna off, si ndio? Na bosi wako amekwambia Jumapili hakuna off. Tatizo linaanza pale unapoamini na wewe sasa kwamba Jumapili, bosi alishasema Jumapili hakuna off. Inakuwa hivyo mpaka Yesu anarudi. Mambo yanakuwa vile unavyokubali nayo. Ukikubali, sio kwamba usiende ofisini, uende kazini, lakini ndani ya moyo wako hutaki kwenda kazini, unataka kuja ibadani.
Unataka Mungu akusaidie wakati kwenda kazini penyewe unafurahia hiyo Jumapili. Alafu unataka akutoe kwenye hofu. Haiwezekani. Hata tukikuwekea mkono hapa haiwezekani, maana inaanza na wewe. Sasa watu wengi wanasema hujui tu mchungaji, hujui tu mchungaji, bosi wangu. Bosi wako ni nani? Aliumbwa na nani? Yaani yeye, kwa hiyo yuko juu ya Mungu, si ndio? Hapana, hakuna mtu ambaye ni mgumu mbele za Mungu. Haleluya. Huyo bosi wako, nasema bosi wako, bosi wako. The problem, hujaruhusu moyo wako ukatae Jumapili kwenda kazini, alafu Jumapili uifanye siku ya Bwana. Ukikataa hivyo kwenda kazini, hata kama unaenda lakini hupati amani kule kazini, hiyo ni tafsiri ya kwamba imani yako ipo kwa Mungu. Lakini sasa unakuta Jumapili yenyewe ndio unafurahia. Amen. Haleluya. Haiwezi kubadilishwa. Kuna mtu anaelewa. Kwa hiyo ushuhuda huu na wengi, kwa sababu kwenye huu mji mfumo umeshakamatwa. Jumapili ndio siku ya kazi. Haleluya. Ndio maana baada ya mbele kanisa itakiwa kuajiriwa, unatakiwa uajiri watu.
Amen.
Amen. Amen. Kina Ibrahimu hawakuajiriwa, hakuna hata mmoja kwenye Biblia aliyekuwa ameajiriwa. Kina Ridi walikuwa wameajiri watu. Amen. Kina Ayubu walikuwa wameajiri watu. Kina Isaka, kina Yakobo. Wewe mwana wa Mungu unaajiriwa kwa nini? Haya, sawa, nimekubali kuajiriwa, lakini sio milele. Haleluya. Lazima nitoke huko, sema lazima nitoke. Ukiamini unatoka.
Amen.
Haleluya. Huo sio mfumo wa kiungu. Amen. Wewe mwana wa Mungu kuletwa duniani hapa, uliletwa kuajiri, sio kuajiriwa. Haleluya. Yaani wewe ni kitu cha thamani kiasi kwamba unatakiwa utafutwe, sio utafute. Aliajiriwa yule ametafuta. Amen. Nataka utafutwe, ukitafutwa maana yake watakuja. Haleluya. Wao ndo wataleta matatizo kwako. Lazima uamini hivyo, usipoamini hivyo unaendelea kuajiriwa mpaka Yesu anarudi. Unajua watu wanafikiria haya mambo, ukishaambiwa kitu ukasikia ukasema anasema tu, anasema natoa wapi sasa mtaji? Utabaki hapo hapo. Hata mtaji ukipewa chuma ulete wataumeza. Maana akili yako imekaa kuajiriwa ajiriwa tu, unawaza hivyo. You know, haya maisha yako vile unavyowaza. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo unajiona nani, wa kuajiriwa wa kuajiriwa. Ukianza hivyo mwanzo unaona kama kitu hakiwezekani. Unaendelea kuamini. When you keep believing it starts happening kwanza kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Amen. Baadaye utashangaa Mungu anagusa mtu huko from nowhere. Shida sisi tunamtaka, tunawazaga mtaji. Nataka nikwambie sio mtaji ambao utakusaidia kuanzisha biashara, kuajiri watu, sio mtaji. Ni neema ya Yesu. Yaani anaweza kuleta mtu tu ambaye hujawahi kumfikiria. Akaleta kama wazo, unasikia? Unajua mimi nina wazo hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu nawe ukaona maana kitu kina make sense. Ukaingia nao kama ubia. Amen. Wewe ukawa mtendaji, akakuweka hapo, mkawa mnashirikiana. Baadaye biashara ikawa kubwa. Baadaye wewe ukatoka ukaanzisha biashara yako. Anaweza kutumia njia yoyote. Ibada iliyopita Jumanne, kuna watu mlipewa nguvu ya kupata utajiri. Nataka kuambia utajiri unahitaji nguvu, sio mtaji. It is not about capital. Sio swala la mtaji. Una nguvu ya kupata utajiri. Mtu mwenye nguvu ya kupata utajiri anaweza akaanza kama Yakobo, anavuka Yordani akiwa na kijiti, akiwa na mti, akiwa na stick, anarudi akiwa na wanyama wa kutosha. Ndio maana Yakobo, sawa, Esau alipewa vitu vinavyoshikika, alafu Yakobo hakupewa chochote zaidi ya baraka. Wewe umebarikiwa na baraka zote za roho.
Amen.
Maandiko yanasema Waefeso 1:3, umebarikiwa kwa baraka zote za roho. Sio kwamba utabarikiwa, umeshabarikiwa. Wewe unasubiri Mungu anibariki, hutoji. Unatamka maneno kama vile sio mwana wa Mungu. Nasubiri Mungu anibariki lini sasa? Neno la Mungu linasema umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni na mwilini katika Kristo Yesu, katika ulimwengu wa roho. Acha kuongea maneno. Unajua Biblia iko very clear kwenye tenses, okay? Kwamba present tense. Future. Haleluya. Narudi kwenye Kiingereza, yani wakati uliopo, wakati ujao, wakati uliopita. Biblia ikisema, ikitumia neno wakati uliopita, usitamke wakati ujao.
Yaani ikisema kupigwa kwako sisi tulipona, maana yake wewe una uzima wa milele, upate kuugua. Sema umebarikiwa inamaanisha sio utabarikiwa, baraka tayari ziko ndani yako. Do you believe? Ndio kina manifest. Haleluya. Esau, sema Esau.
Esau.
Esau alipewa mtaji. Sema amina. Lakini Yakobo alipewa mbaraka. Nataka nikwambie, kabla hujazaliwa ulibarikiwa. Baada ya kumwamini Yesu tu, maandiko anasema naye Mungu akawabarikia, akawaambia nendeni duniani kule zaeni. Amen. Haleluya. Mkaongezeke. That means mimi na wewe kwa sababu tayari tumeokoka, tumemwamini Yesu, we are blessed.
Amen.
Tumebarikiwa.
Amen.
Na kama tumebarikiwa, hatuhitaji mtaji wa Esau. Tunahitaji tu kuvuka Yordani. Haleluya. Haleluya. Inawezekana kabisa Yakobo angekuwa na akili kama za baadhi ya watu. Just remember, Yakobo anaenda kuishi kwenye nyumba ya mwabudu miungu. Haleluya. Muiba nyota za watu. Alafu Mungu anamtumia huyo huyo muiba nyota za watu kumtajirisha kwa sababu ya ule mbaraka. Mbaraka hauangalii kwamba ofisini kuna wachawi wangapi. As long as you believe nimebarikiwa, hakuna anayeweza kukulaani. Shida ni nini? Hatuamini kama tumebarikiwa. Kwa hiyo ndio maana hata tukilaaniwa tunalaanika. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Je, unajiona kama aliyebarikiwa au muda wote unahesabu dhambi zako? Kwa mtu akikaa tu, nimebarikiwa jana tu nimetoka kuiba. Haleluya. Niliwahi kuwafundisha msamaha haupo kwenye maneno unayosema, si ndio? Niliwaambia msamaha wa Mungu upo kwenye mauti ya msalaba. Yoyote anayemwamini Yesu ameshapokea msamaha. Sasa ili msamaha ufunuliwe kwenye maisha yake ni pale ambapo anagundua nimekosa, alafu anakimbilia msalaba, sio kukimbia tena kanisani. Amen.
Amen.
Yaani kuna watu kanisani anawaza nitaendaga tu, lakini ngoja kwanza hizi dhambi ziishe. Zinaisha wapi? Wakati uko kanisani ndo zinaenda kuisha. Sema amen.
Amen.
Sema nimebarikiwa baraka zote za Roho. Amen. Roho Mtakatifu alisema leo atafundisha kwa ushuhuda. Ndio maana nilitumia watu wawili hizo message. Na wote ni viongozi na hakuna hata mmoja aliyefanya. Mungu awarehemu. Anza kuandika notes, tayari tumeanza. Haleluya. Somo limeshaanza. Unakaa unasubiria notes. Ndio somo la leo hilo. Linapitia ushuhuda. Sema nimebarikiwa kwa baraka zote za Roho.
Nimebarikiwa
Uhitaji mtaji. Sawa. Esau alipewa mali zote za baba yake Isaka. Si mnajua hicho? Alafu Yakobo hakuondoka hata na kitu hiki. Haya, Israeli ipo mpaka leo. Hiyo Edomu iko wapi? Ilishapotea. Haleluya. Lakini Israeli si mpaka ipo mpaka leo. Sema amen. Kwa sababu gani? Kwa sababu haihitaji mtaji ili utajirike. Inahitaji mbaraka. Na ili mbaraka udhihirike kwako lazima uamini umebarikiwa. Na uamini kila unachofanya kinatoka. Uhitaji nimesikia sauti ya Mungu au sijasikia, chochote unachofanya as long as sio kibaya lazima kifanikiwe. Sema amen. Okay, mwana mpotevu kwenye Luka 15, si ndio? Potea alipewa mtaji na kila kitu. Amen. Huyu akabaki nyumbani. Huo mtaji ulimsaidia? It is not about capital. Sio swala la mtaji. Haleluya. Oh, nasubiri nikipata hela fulani ndo nitaanza. Nikipata hela fulani, utasubiria, utasubiria sana. Amen. Start small. Anza hapo ulipo. Haleluya. Ndio maana Mungu anakutana na Musa. Anamuuliza una nini mkononi? Anamwambia nina nini? Kijiti. Nina nini? Nina fimbo. Haleluya. Nina nini? Nina fimbo. Mungu anamwambia haya, hiyo hiyo fimbo ndo tunaanza nayo. Haleluya. Yaani maana yake Mungu anaweza kutumia chochote ulichonacho. Hayo maarifa ulionayo ndio mtaji. Mtaji is not something tangible. Sisi ni roho. Hatuhitaji vitu vya kushikika ili tuviite mtaji. Tuna mitaji ndani yetu. Sema tuna mitaji. Ndio maana Jumanne nilikufundisha mambo ambayo ni mitaji. Haleluya.
Amen.
Ngoja nikwambie, nikiwa chuo, sema nikiwa chuo.
Nikiwa chuo.
Sema ehe. Somo limeshaanza. Mbona uandiki notes? Haleluya. Nikiwa chuo Baba yangu alikuwa ameshaaga dunia. Amen.
Amen.
Niko chuo mwaka wa kwanza. Kwanza nilikuwa nikimwangalia mama nasema hawezi kutusomesha wote. Maana si wote tumeenda shule. Amen. Haleluya.
Amen.
Sister yangu anasoma, mimi nasoma, mdogo wangu pia anasoma. Tumeachana miaka mitatu mitatu karibu wote. Haleluya. Aka mwisho kameachwa mbali. Amen. Huyo ndo tukaachiwa sisi tumsomeshe. Lakini hawa watatu tupo karibu karibu. Haleluya. Ikafika niko chuo. Yaani naangalia mazingira nasema mama hawezi kunisomesha. Hii ada ninayoiona hii. Nikamwambia hamna, wewe nibadili kozi tu, nisomee kozi ambayo ina bei, ina gharama ya chini. In short, moyo hata huko chuo. Amen. Yaani sijisikii. Kwanza ni kama wamenilazimisha. Lakini nikakaa nikasema hapana, sina mtaji. Siwezi kumuomba yoyote mtaji. Nikasema hapana, lazima niingize nini? Pesa. Siwezi mimi kuwa napiga simu mama nitumie hela, nitumie hela, hapana. Kwa hiyo nikakaa nikawaza. Nikajua nina smartphone. Nikasema hii simu ndo mtaji wenyewe sasa. Nikasema hii simu hii humu kwenye simu kuna YouTube, kuna vitu. Nikaingia nikawa natafuta tu biashara ya kuanza bila mtaji, kama mjinga fulani hivi. Amen. Na wasikiliza wanavyopiga kelele, wengine waongo waongo, okay, wengine wana make sense. Baadaye nikaja nikagundua nina marafiki wengi sana wanapenda mambo ya mtandaoni. Sasa nikawa naingia YouTube, natafuta wale YouTubers wanaofundisha mambo kuhusu blogs, mambo ya YouTube. Amen. Bahati nzuri nikapata moja yakaniunganisha hadi group, alikuwa maarufu sana kipindi hicho. Nikaanza sasa kujifunza mambo ya blog kwenye YouTube, najifunza namna ya kutengeneza. Nikawa nimejua kwenye YouTube kwa kutumia bando. Kumbuka bando kipindi hicho niko chuo, tunaenda mahali fulani hivi unakaa, kuna wifi, amen. Mmekaa kama vinyani, mmejipanga mstari, amen. Mmetulia namna hii. Haleluya. Kipindi hicho nimemwambia dada yangu alikuwa na laptop nyingine, nimemwambia hakikisha laptop unanifanyia mpango, amen. Nikawa naenda kwenye wifi pale naunganisha bando la bure hilo. Amen. Na download vitu, nikienda kukaa kule dormitory kule na hakikisha nasikiliza, nalala hata saa 10. Nikaanza kutafuta jina za mtandao, nikafungua YouTube channel. Nikaanza kufundisha yale mambo, nikaona YouTube kama inachelewa hivi. Nikaanza kuwa natafuta magrupu ya WhatsApp. Mimi ningekuta tu mtu una group niunganishe, una group niunganishe, una group niunganishe, then natuma kwamba natengeneza blog, nafanya nini. By the way, blog nilikuwa naweza kutengeneza, lakini kulikuwa na kitu kimoja kinanishinda. Kuna kitu kinaitwa domain, ile www.com kuiongeza. Nikaja nikamtafuta jamaa mmoja alikuwa anaishi Kimara kipindi hicho. Yule mtu ndo anajua hayo mambo. Alinizungusha. Nikamlipa hela yangu, bado naenda kule anatengeneza, mara sijui laptop betri lake bovu, mara umeme umekata, nikaachana naye. By the way, nikaenda usiku, nimeenda na hasira. Nikafika nikasema huyu asinisumbue, mimi mwenyewe hapa hapa natengeneza. Ilikuwa kuna mahali unaweka matangazo, yale matangazo ndio unalipwa. Siku nikaweka matangazo yakakaa, nikaanza na kulipwa siku hiyo hiyo. Nikaanza kuingiza hela. Watu wananitafuta na watengenezea blog. Remember sikuwa hata na senti 100, hata hiyo 50,000 mwenyewe alinitumiaga dada yangu. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ilikuwa sio ya kitu gani? Nikaigawa 50,000 nikampa yule jamaa. Nikaanza, nilikuwa natengeneza blog kwa 80,000 tu. Nikaanza kuingiza, sikuwa na mtaji. Kwa sababu niliamini mtaji uko ndani. Mtaji uko ndani yako. Kuna kitu unapenda kukifanya. Ukikaa vizuri hicho kitu kina mtaji. Mtaji ni wewe mwenyewe. You are more valuable than money. Wewe una thamani kuliko pesa. Uhitaji pesa ili kusaidia. Andika hiyo. Hiyo itakusaidia. Nina thamani zaidi ya fedha. Sihitaji fedha ili nifanikiwe. Just imagine watu wetu wanataka pesa ili afanikiwe. That is your God. Ukiwa na mentality ya hivyo, huyo ashakuwa Mungu wako. Tunamhitaji Mungu ili tufanikiwe, sio pesa, sio mtaji. Najua hii kitu inaweza ikawa haikliki kwako, lakini nakuhakikishia hiyo 50,000 yenyewe nilimlipa yule mtu haikunisaidia. Yaani Mungu alikuwa ana prove kwamba uhitaji pesa my friend. Nimeshaweka kila kitu ndani mwako.
Unahitaji kuthubutu, unahitaji kunia, unahitaji kuamua tu kwamba hapana, mimi sio wa kawaida. Sasa watu hawataki kujitesa, hawataki kile kilichowekwa ndani mwao kifunuliwe ndani, hawataki. Kwa akijaribu kidogo, nimechoka, nimeacha. Haleluya. Kuna mtu anaelewa? Weke na kwenye status, mimi nina thamani zaidi ya fedha. Sihitaji fedha ili kufanikiwa. Fedha inanihitaji mimi. Haleluya. Ili ifanye kazi zake. Sema amina. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Ndio maana Yakobo hakuhitaji fedha ili afanikiwe. Unaona kuna mahali unaona Mungu anaanza kutumia maarifa. Changanya hiki na hiki na hiki na hiki. Kwani pale ilihitaji mtaji? Maarifa yako ndio mtaji wako. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Hicho the problem, tumedharau maarifa. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Nataka nikuhakikishie leo, sawa, kwamba mtaji wako ni wewe. Fedha haijawahi kuwa mtaji wa mtu. Haleluya. Unajua ukijua hiki maana yake ni nini, hata ukifilisika unaanza upya na unatajirika. Sema amina.
Amen.
Haleluya. Hivi unadhani kwa nini wachawi wanaiba nyota za watu? Alafu wale watu wakiwawekea nyota wanatajirika. Utajiri uko ndani mwako humo. Uko ndani ya nafsi. Biblia inaposema hivi, itamfaidia nini mtu akipoteza nafsi yake na kuupata ulimwengu mzima? Unajua inamaanisha nini? Nafsi ndio zaidi ya fedha, ni zaidi ya kila kitu kwenye ulimwengu. Nafsi ni wewe sasa, naye akawa nafsi hai. You are more variable than money. Una thamani zaidi ya fedha. Badili akili yako hapo. Hata hiyo kazi haitakupelekesha, utaipelekesha. Amen. Unajua pesa ikisha kuwa Mungu wako inakutesa. Yaani itakuwa amani yako ni pesa. Kipungukiwa tu mshahara ukiona umechelewa, oi, amen, nakufa mimi. Maana sasa moyo wako umeshajaa pesa. Unaamini bila pesa hauwezi kula. Hatuli kwa sababu tuna pesa. Haleluya. Yeah. Sema amina. Kuna watu wana pesa na wanakula kwa mirija. Yaani pesa is not everything. It starts with God. Sema amina. Umemaliza ushuhuda. Somo la leo hilo andika.
Ushuhuda wangu wa mwisho ni kwa kunijibu, yaani kitu kingine ambacho nilikuwa ananiambia hapa labda kwenye kwamba sitaenda Afrika nje kwa sababu ya mtaji.
Ndio.
Yaani kila kitu ambacho ulichoniambia, kitu ambacho nilikiona na namna nitakavyoenda kiurahisi tu. Mungu alinipa ndoto kwa habari ya ndoa.
Amen.
Leo pia umeniambia kwamba Mungu ameshakufungua. Kwa hiyo mimi kila kitu Mungu ameshanijibu sana
Aha, sasa hiyo leo, jamani, weka vizuri hiyo leo ni wapi nimekwambia?
kwenye ndoa.
Wasije wakafikiri tulionana nikakwambia. Amen. Maana yake ni nini? Kama ni kwenye ndoto ni Mungu anamwambia umefunguliwa kwenye ndoa. Sema amen. Hauna ndoa na upigi makofi. Ndoa ina changamoto na upigi makofi. Haleluya. Tutakusaidiaje sasa sisi? Haleluya. Piga makofi. No. Ongeza makofi. Piga zaidi ya mwenzio. Yaani unapiga sawa na aliyeolewa. Haleluya. Mungu akusaidie. Haleluya. Umekaa na mwenzio kaolewa unapiga kidogo. Sema amina. Ndio, tuendelee.
Tu uliniona kwa sehemu ambao umepanga kwamba wewe Mungu ameshakufungua kila kitu kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la biashara, hivyo hivyo umeshafunguliwa. Na nikaona kabisa nikafunguliwa hadi nikadondoka kwenye ndoa.
Haleluya. Mpigie Yesu makofi. Hiyo ni kweli na amina, na umefunguliwa. Amina. Kwa hiyo sasa shetani baada ya kufunguliwa, unajua shetani atakujaje? Ataruhusiwa kukuja. Sasa uamini neno la Mungu au uamini mazingira, unachagua wewe. Ushaamini mazingira, kuisha habari. Tunaanza tena safari nyingine. Amen, ya kwenda Kanaani. Haleluya. Believe. Mazingira yasiruhusu wewe ukaacha kuamini.
Umenielewa? Huu sasa mbona Mungu alisema naenda China? China mbona siendi? Usimdauti Mungu, sawa? Sema na mimi pia katika jina la Yesu ninajifungamanisha na ushuhuda huu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Nadhani umemaliza, si ndio? Piga magoti, tunashukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya neema ya madhabahu, asante kwa kumfungua, asante kwa baraka nyingi ambazo unaachilia. Nadhibitisha, naweka muhuri katika jina la Yesu mbele ya madhabahu ya Mungu aliye hai iliyomtetea, na sasa yote hayo yamekuwa kweli na amina kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya wepesi, neema ya wepesi, neema ya wepesi imfate kwenye kila eneo, kwenye kila atakachofanya. Ninabariki mikono yake kuanzia sasa, amebarikiwa katika jina la Yesu. Kila atakachoshika kimebarikiwa, kila atakachoshika kitazaa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
In the mighty name of Jesus. It is done. Pigie Yesu makofi. Hallelujah.
Amen.
Kuna mwingine? Naomba sasa tushuhudie kwa ufupi. Sema amina. Sawa. Kuna mwingine? Mpaka nikuite. Ushuhuda umeexpire. Ushuhuda umeexpire. Maana kuna watu naona mna shuhuda lakini msi mnawaza nitakuita. Hebu njoo. Nikikuita njoo na wewe mwingine uliyebaki huko.
Sababu kanisa,
Hello.
na kumshukuru Mungu kwa hii nafasi.
Amen.
Namshukuru pia Pastor kwa kunipa kibali kusimama hapa.
Amen. Amen.
Nina ushuhuda.
Ndio.
Kabla sijajiungamanisha kwenye madhabahu ya CCM, nilikuwa na changamoto ya kiuno.
Ndio. Kiuno. Aha.
Ndio, kiuno kilikuwa kinaniuma sana.
Ndio.
Na kazi zangu nilizokuwa nikifanya nilikuwa nakaa kwa muda mrefu, nikitoka pale nikifika nyumbani siwezi lolote.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu, neema ya madhabahu imeendelea kunitetea. Kuna siku tulikuwa kwenye maombi, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Pastor akawa anasema hiyo changamoto unayopitia ni ya muda, Mungu ndo anayekupitisha hapo.
Amen.
Unaipitia changamoto ya magonjwa, ni hicho ni kipimo chako.
Amen.
Unaipitia changamoto ya kiuno, hicho ni kipimo chako.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu, nilishika lile neno kwamba Mungu anasema utapona, hayo ni mapito yako, pima wewe. Kwa hiyo niliingia kwenye maombi nikamwambia Mungu kama ni kipimo basi inatosha, kwa sababu ilikuwa ni too much. Na siku hiyo ndo nimemshirikisha mzee nikamwambia, japo nimeenda hospitali nimepima, naomba tuende tena hospitali nyingine tukapime zaidi, sababu hii ni changamoto, nasumbuka, nateseka, yaani usiku nilikuwa silali, nilikuwa nasumbuka sana.
Amen.
Nyuma akaniambia basi tutaifanya mpango tuende hospitali Global. Lakini siku hiyo hiyo ndo nikashangaa Mungu, yani neno la kinabii likatoka madhabahuni kwamba hiyo unayopitia ni changamoto, ni kipimo ambacho Mungu anakupitisha. Kwani nikamwambia Mungu, naomba hii changamoto inatosha.
Amen.
Na tangu siku hiyo Ijumaa kuingia kwenye maombi mpaka hadi leo, si changamoto ya kiuno wala
Hallelujah. Pigie Yesu makofi. Thank you Jesus. Amen. Piga magoti tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya neema, rehema na upendo wako. Asante kwa kumponya na kwa kuwa ameshuhudia sasa, naweka muhuri wa Roho Mtakatifu. Hicho kiuno kimepona milele katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amina. Mwingine mwenye shuhuda? Hivi mpaka uitwe na mchungaji mara sita. Amen. Ningekufuata, yani ilikuwa bado kidogo tu nije huko. Amen. Wengine mpaka utumie nguvu ndo anashuhudia, au kakae kwanza, utashuhudia siku nyingine, sio kama umelazimishwa.
Amen. Unashuhudia kwa sababu umelazimishwa. Haya, karibu. Amen.
Mungu amenitendea mambo ya kwanza, shukuru Mungu kwa kazi,
Pigia Yesu makofi. Wewe unayetafuta kazi, piga Yesu makofi zaidi. Haleluya. Aha.
kwa neno la kinabii ambalo Pastor aliniambia nimeenda nalo na kazi niliyopata kulingana na yale iliyopo katika madhabahu.
Amen. Pigia Yesu makofi tena. Wewe mwenye neno la kinabii, piga makofi. Yaani ndo unaliatamia. Amen. Unaliatamia ili lizae. Haleluya. Sema amen. Yaani hakuna neno ambalo Bwana atasema niliseme kwako lisiwe kama hujaliatamia. Amen. Sema haleluya.
Amen.
Haijalishi ni kubwa kiasi gani, yani alifanani na wewe. Amen. Ndo hivyo. Amen. Imekuwa. Amina. Ehe, ndio.
Namshukuru Mungu pia kwenye madhabahu na nafasi yote, yaani nakumbuka ndoto,
Yaani ulikuwa wote unalala tu mpaka asubuhi.
yaani
Ehe, ndio.
naona mpaka asubuhi ninaota, na ninamshukuru Mungu baada ya mwenyewe kwa sababu kama unataka kuwa intercessor na hisi intercessor inaweza ikawa mimi nilikuwa sina uhakika kama ni kila kitu, nilikuwa naona kama Mungu amenibariki na ni kipawa amenipa. Kwa hiyo baada ya habari pastor kunijoin kwenye group na kupata mafundisho, naota na najua kabisa kwenye hii ndoto na pepeta.
Haleluya. Pigia Yesu makofi. Kuna madarasa tunaita prophetic class. Amen. Wangapi wamewahi kuhudhuria online? Amen. Wengine hamjui jamani. Kuna hizo ukitoka hapa muombe hata mchungaji akutumie. Amen. Kuna videos za mafundisho hayo. Kuna watu unahitaji tu kufundishwa, kusikia tu, ukisikia tayari unaanza kuota. Unahitaji eti kuwekewa mkono. Haleluya. Sema amina. Ehe, ndio.
Ninachomshukuru Mungu ni kwenye
Ehe. Ndio.
namshukuru Mungu kwa sababu nianza kuumwa tumbo ghafla ambapo mimi akili yangu inaniambia isha.
Nikawaambia wengine mtaanza kukonda siku 4 tu unaona naisha. Sitaachwa kweli hapa jamani, kwa hali hii Abednego kweli ataendelea. Haleluya. Sema amen. Ehe, ndio.
Jambo ambalo namshukuru Mungu kwa sababu imefikia wakati nasema ngoja kama mwezi kaaje, yaani akili inaniambia niliweka nia, kwa sababu kabla ya Mungu kutangaza niliweka nia mwenyewe nafsi kwamba mpaka ambapo nitaona hichi kifungu kimeniachia, yaani ilikuwa ni mwenyewe tu binafsi. Baadaye baba akaja akatangaza kwamba kwa mimi kama nimevunjwa na kama nimepokea kakoni.
Ndio.
Mbona tena pesa mtu ananiambia niache kufunga? Hapana. Kwa namshukuru Mungu, najua ni kwa neema yake, kwa neema, kwa sababu kazini unapika vyakula.
Unafanya? Anapika vyakula vizuri. Wanapika vyakula vizuri. Ehe, ndio.
Mungu
Chakula sasa. Ehe.
yaani ni kwa neema, na nina hakika kwamba neema ambayo nimeanza nayo ndio nitamaliza nayo.
Haleluya. Pigia Yesu makofi. Sema amina. Sawa. Pigia Yesu makofi. Anamshukuru Mungu kwa kazi, si ndio? Sasa ona rohoni. Haleluya. Na hiyo ya mwisho. Amen. Sio kitu kidogo. Pigia Yesu makofi tena. Amen. Piga magoti tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya neema, rehema na upendo wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi vyote hivi vimekuwa kweli na amina. Ukamlinde kwenye hiyo kazi, akawe wakala wa ufalme wa Mungu kwenye hiyo kazi, ukawe na wepesi wa kushawishi wengine wafike madhabahuni wakutumikie wewe katika jina la Yesu, bila kujali dini zao, Kwa damu ya Yesu Kristo. Ulimi wake utiwe mafuta ya kibali mbele za watu kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Unajua shuhuda zingine ni rahisi kuzisikia, eh? Ila mimi na mimi si mchungaji wenu. Hata huyu anavyosema kazi, si wanakuja wananiambia mchungaji, pastor, amen. Yeah, wewe unaweza kuona ni rahisi. Amen. Kuna vitu tu na yeye anaona aibu kushuhudia labda. Amen. Hawezi kusema haleluya. Kwa sababu wengine watatengeneza na picha. Amen. Haleluya. Lakini alikuwa na maisha yake. Haleluya. Wengi tu hapa kwa kupata kazi kwa mpaka na sisi tunamsahau Mungu. Amen. Inakuwa baraka, si ndio? Sasa tunamshukuru kwa shuhuda. Baba, asante kwa ajili ya matendo yako makuu. Asante kwa Yesu. Ninafunika shuhuda zote kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, zikadumu milele, wakazidi kuwa wakuu kwenye hayo maeneo kwa jina la Yesu Kristo. Lile neno la ushuhuda likapigane na kila nguvu ya giza, ikafungue milango, ikaingie viwango vingine katika jina la Yesu Kristo. Asibaki hapo alipo, azidi kuwa mkuu. Sema amina. Pigia Yesu makofi. Na kwanza nataka nikuhakikishie, haijalishi adui amekuzuia wapi. Amen. Kuna Mungu kwenye hii madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni Mungu asiyeshindwa. Hakuna kitu ambacho kitakaa na wewe kwenye hii madhabahu kisiondoke. Likiwa darasa utaona ni darasa, na likiwa darasa usizurure. Amen. Kuna mtumishi mmoja alikuja kwenye hii madhabahu. Sasa yeye ana roho ya kutangatanga sijui. Amen. Kwanza anakuja leo anakaa wiki 4. Tatizo likiwa kubwa anakuja anaombewa, mambo yanaenda vizuri. Akiibiwa anapiga simu, mchungaji. Aka kuna muda namsahau na mimi. Amen. Ana roho ya kutangatanga. Kuna siku Roho Mtakatifu akaniambia huyu mtamuombea sana huyu. Huyu anahitaji kuombewa, anahitaji maarifa, akae chini ya kusikiliza. Amen. Unashangaa anatoka mkesha sijui wapi huko. Kama mimi sina kuondoa namna hii. Haleluya. Hii huyu katoka wapi? Mkesha mara sijui wapi. Au msikini siwaoni, nawaona. Amen. Yaani nawaona na nawajua kwa majina yenu. Amen. Haleluya. Unadhani mtu anawekwa mchungaji wako kwa alafu asijue vitu vyako? I know your heart. Nikikuwekea mkono kuna vitu vingine navitafuta vya kukulea wewe. Amen. Sio tu ili upone. Kuna muda nakushika mkono nasikilizia hivi unafikiri naangalia pepo, wala siangalii pepo, nakusikiliza wewe moyoni huko. Haleluya. Sema amina. Kwa hiyo usifikiri tunakuwekea mkono tu ili upone. Muda tunatafuta taarifa, tuna scan. Si ndio pendo? Si ndio pendo? Amen. Sema haleluya. Andika jinsi ya kutunza neema ya Mungu. Leo tutamaliza haraka. Sawa? Roho wa Mungu anataka nikufundishe kuhusu jinsi ya kutunza neema ya nani? Ya Mungu. Unajua kwa sababu gani? Nataka nikwambie. Hakuna yoyote ambaye yupo kwenye hii madhabahu ndani ya huu mwezi yuko vile vile. Kuna neema umepokea. Kuna mtu anaelewa? Kuna neema maalum umepokea. Haleluya. Unajua Roho Mtakatifu yuko juu yangu this time. Amen. Muda huu napoongea. Sema amina. Nakwambia hivyo kwa sababu I'm sure. Sawa? Sema amen. Kwa hiyo unajiconnect. Kwenye hizi dakika chache kuna kitu utapokea bila kuombewa. Amina. Kuna kitu utapokea. Amen. Just be connected. Moja ya kitu ambacho Mungu amenipa mimi ni hiyo neema. Amen. Watu wengi wana complicate mambo. Hivyo ukielewa neema ya mtumishi ukajiungamanisha, usimuone Mungu. Amen. Unapokea kitu. Jinsi ya kutunza neema ya Mungu. Sema amina. Ili somo Roho Mtakatifu anataka nikufundisha kwa sababu kuna watu wengi amewapa neema mbalimbali. Haleluya.
Sasa unatunzaje hicho ulichopokea? Pengine neema ya kuona rohoni. Kuota ni kuona rohoni. Amen. Maono ni kuona rohoni. Pengine kusikia rohoni. Haleluya. Sema amen. Pengine ulikuwa huwezi kuomba, na ndo tafsiri ya RGCM, urejesho. Haleluya. Ukija hapa kuna kitu huna, Mungu anakirejesha. Haleluya. Ulikuwa unaomba dakika moja, unaanza kuomba dakika 20. Haleluya. Ulikuwa unasema tu Baba katika jina la Yesu. Amen. Unalala, baadaye unaanza na kuunguruma rakasika pa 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 pa. Majirani wanasema oh, generator generator. Haleluya. Umeshapotea, upo rohoni. Haleluya. Tayari wachawi wanajiuliza kuna nini tena, mbona kama tumeingiliwa? Huyu simba wa Yuda akatokea wapi? Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lazima uungurume kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Tunaomba hapa eh. Wewe unaweza ukachukulia kawaida. Kama mtu hapa alipata neema ya kufunuliwa macho, alikuwa anaona. Wachawi wanatoka spidi, wanajiuliza kuna nini leo? Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mbona tumeingiliwa? Mbona ghafla? Mbona tulishazoea ni mwisho wa ibada. Leo hawa jamaa vipi? Amen. Yaani mimi kuna siku anaamka tu Roho Mtakatifu ananiambia piga vita. Amen. Kwa hiyo nikiamka nikisikia hivyo, nikipiga vita, huwa nikimaliza kwanza najisikia kama naweza nikapaa, au nikimuona pasta hivi nataka naweza nikapita hapa. Yaani huwa najiona ni sina mwili tena. Kwa hiyo usishangae nikikugonga madhabahuni. Haleluya. Nilikuwa nafanya mazoezi. Sema amen. Haleluya. Yaani unaomba ambako unajiona unaweza ukatembea tu juu ya maji. Haleluya. Sema amen. Wewe unajiomba bado unajiona umeshiba makande. Ah, hujaomba. Haleluya. Unasema jamaa, ngoja tu niangalie namna huu uzito ni upunguze. Ah, bado hujaomba. Haleluya. Yaani nikisema leo napigana vita huwa napigana kweli. Hata dakika 10 tu ni nyingi. Ni nyingi. Nikiamua tu leo waganga wa huu mji sasa niwabinue kwenye viti vyao na wabinua. Amen.
Amen.
Sasa nakutana na mganga mmoja akanifyonza. Sasa nilikuwa sijui kama mganga, nikamwangalia. Nikasema nimeona rohoni, nimesikia rohoni au mwilini. Nikamsalimia shikamo. Akakaa kimya, nikajua kumbe kanifyonza. Amen. Wewe unakutana na mganga anakupa na mkono. Eti habari yako? Hapana, bado hujaomba. Anatoa wapi nguvu ya kukupa? Labda awe muuni. Lakini mganga mizimu ya kwao ya Rudewa huko. Mizimu tu akitaka kunyoosha mkono namwambia wewe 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 utaungua. Utaungua. Haleluya. Mizimu inashtuka. Inasema huu ni moto umuoni. Amen. Yaani mimi nakwambia unavyoniona wewe ni mtu, lakini wakiniangalia wewe macho ya rohoni hawanioni hivi. Haleluya. Ni dude, sema dude.
Dude.
La kutisha. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa neema ya madhabahu.
Kwa neema ya madhabahu.
Nipe neema.
Nipe neema.
Nigeuze dude. Kutisha. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Amen.
Maandiko yanasema tumeumbwa katika namna ya ajabu na kutisha. Unajua ajabu na kutisha. Unajua Biblia ikimsifia mfano ikasema mwanamke alikuwa mzuri. My friend, ukimuona we mwenyewe utasema hapana, sio mzuri tu, kazidi uzuri na uzuri na uzuri wake. Haleluya. Kwa hiyo ikisema namna ya ajabu na kutisha, maana yake wewe ni zaidi ya unavyojiona. Haleluya. Sema amen. Sasa kwa nini Roho Mtakatifu anataka nikufundishe namna ya kutunza neema? Kuna neema amekupa. Sema kuna neema amenipa. Kuna neema amenipa. Lakini cha pili, Jumapili tuna ibada ya kuvikwa nguvu. Ushawahi kusikia nakupa jina la ibada? Si mara ya kwanza. Sema amina. Jumapili, kwa hiyo msinipigie pigie simu. Niko busy na ibada ya Jumapili. Amen. Sema haleluya. Kwa hiyo Jumapili ni ibada ya kuvikwa nini? Nguvu. Naenda na mimi mlimani kidogo. Sema mlimani. Haleluya. Nikija hapa nikipumua. Amen. Haleluya. Mambo yanafanyika. Haleluya. Sema amen. Kwa hiyo nataka sasa ile Jumapili, kwa sababu utavishwa nguvu, ujue namna ya kutunza. Haleluya. Kwa hiyo nitakufundisha kwa ufupi, kwa sababu hiki kitu nimewahi kukisema pia huko nyuma. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu anataka niseme. Sasa cha kwanza, hiyo neema ni nini? Neema ni uwezesho wa Mungu kwa mwanadamu. Neema ni uwezesho wa Mungu kwa mwanadamu. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Neema ni uwezesho wa Mungu kwa nani?
Kwa mwanadamu. Lakini neema pia ni kustahilishwa pasipo kustahili, si ndio? Eh? Ehe. Kwa maana nyingine, unapostahilishwa pasipo kustahili haikufanyi ustahili. Amen. Haleluya. Unapowezeshwa na Mungu maana yake ni nini? Haujafanya wewe. Ndio maana Yohana 15:5 inasema nini? Ninyi hamwezi neno lolote pasipo mimi. Yesu alikuwa anazungumza nini sasa? Kwamba bila neema yangu hamwezi neno lolote. Maana yake ni nini? Chochote ambacho umewahi kukifanya kufanikiwa ni tafsiri ya neema. Na hivyo chochote ambacho umewahi kufanikiwa una haki ya kujisifia, una haki ya kuona kwamba unafaa, una haki ya kwamba uliweza. Haleluya, maana uliwezeshwa. Una haki ya kwamba ulistahili, maana ulistahilishwa. Mtu mmoja aseme amina kuliko mwenzie. Sema haleluya. Yaani niko naongea hivi naona ukuta unapasuka, kanisa linaenda kule. Haleluya. Sema amen. Yaani nipo naongea, unajua sikutanie. Naongea kitu cha kiroho. Yaani naongea na nyie hapa, lakini in the spirit naona kanisa lina kama upande unaongezeka, linaenda mbali. Haleluya. Miaka itazungumza. Haleluya. Mmoja aseme amina. Kwa hiyo neema ni nini? Pale Mungu anafumba macho, yaani anaacha udhaifu wako, alafu anasema okay, mwanangu, nastahili. Haleluya. Na hayo yote yalitokea kwa sababu ya nani? Yesu pale msalabani. Kwa hiyo lazima ujue kuna muunganiko kati ya neema na Yesu Kristo. Huwezi ukasema unatembea katika neema ikiwa huna muunganiko na Yesu. Kama umwamini Yesu, huna neema yoyote. Na kuna watu wamefundisha neema vibaya. Kuna mafundisho yanaitwa ya Wanikolai. Amen. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, mafundisho ya Wanikolai. Haya ni mafundisho ambayo yanadanganya watu. Yanawaambia watu neema imefanya hata ukifanya dhambi isiwe dhambi. Amen. Sasa nataka leo nikwambie hivi. Watu wanasema Mungu haangalii matendo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ni kweli Mungu haangalii matendo. Lakini nataka nikwambie matendo yoyote ambayo chanzo chake sio neema hayahesabiwi kuwa ni mema. Matendo yoyote ambayo chanzo chake sio neema hayahesabiwi kuwa ni mema. Ndio maana nikawa ukisoma ile Waefeso 2:8 na kuendelea utagundua inasema kwa habari ya kwamba Bwana alituumba na matendo. Yaani yale matendo tunayotembea nayo sisi ni tafsiri ya neema. Maana yake tutajuaje una neema? Tutaangalia matendo yako. Haleluya. Tutajuaje una neema ya Mungu? Tutaangalia matendo yako. Kwa hiyo sije ukasema matendo sio chochote. Hayo matendo yanazaliwa na neema ya Kristo. Sema amina. Sije ukasema neema ya Yesu inanitosha. Kama inakutosha, tunataka tuone matokeo. Haleluya. Kama hakuna matokeo, neema bado haijafunuliwa. Sema amen. Unaona mahusiano kati ya matendo na neema eh? Kwa hiyo neema yoyote ile tutaiona kwenye nini? Kwenye matendo. Okay, kwa hiyo niwasomee ile andiko. Sema haleluya. Kwa maana mmeokolewa, Waefeso 2:8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Yaani hata hiyo imani yenyewe umepewa kama kipawa, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Unaona, haya ni matendo ya haki ambayo mzizi wake sio nini? Neema. Haleluya. So unajua hayo? Unajua, ngoja nikwambie, kwenye Biblia Kornelio, Biblia inaweka wazi alikuwa mcha Mungu, matendo yake yalikuwa safi, lakini bado alimhitaji Yesu. Maana yake bila Yesu angeenda motoni, na kutoa kwake na matendo yake mema angeenda wapi? Motoni, kwa sababu matendo yake hayakuwa na mzizi wa neema. Mtu anaelewa? Na neema inatokana na nani? Na Yesu. Ndio maana hakuna mtu ataingia mbinguni bila kumwamini Yesu. Maana tutaingia mbinguni kwa neema, na hiyo neema ndio itatupa matendo. Ndio maana kwenye Ufunuo inakuja inasemaje? Na watu watahesabiwa kwa matendo yao. Amen. Lakini huku tunaona neema. Maana yake nini? Hiyo neema itafunuliwa kwenye matendo. Sema amen.
Amen.
Fundisho lishikilie vizuri, maana utakutana na mtu anaishi kwenye dhambi, ni neema tu, anaandika na kwenye status.
Ni neema tu, usijisifu sana, ni neema tu. Okay, sawa, lakini kama moyo wako umeshaharibika utakuwa na maana iliyoharibika. Unajua, ndio maana mimi sipendi kumotivate watu. Ukiwa motivation speaker, walioharibika unazidi kuwaharibu, walio vizuri wanaendelea, at least wanabaki hapo hapo na wenyewe wana heng heng, amen. Hawawi motivated, wanabaki hapo hapo wanajiuliza. Lakini aliye mbaya ukimotivate anazidi kuwa mbaya. You are motivating ule ubaya wa ndani ya moyo wake. Sema amina. Ndio maana mtu mbaya ambaye ana moyo mbaya, hata ukimwambia, ukimfanyia jambo jema, bado ataliona baya, maana ubaya umejaa ndani ya moyo wake. Sema haleluya. Sema amen. Sema amen. Lakini sisi tumepata neema. Ukisoma ule mstari wa 10 wa Efeso 2:10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende. Kumbe hata haya matendo mema yalifanyeje? Yalitengenezwa na Mungu. Usijisifie matendo yako. Amen. Ukiimba vizuri usijisifie. Ukihubiri vizuri usijisifie. Haleluya. Ukiwa tajiri usijisifie. Kujisifia ni kosa kubwa. Kujisifia ni kubatilisha neema ya Mungu. Kujisifia ni kudhalilisha kazi ya msalaba. Kujisifia ni kudharau madonda ya Yesu kwenye miguu. Kujisifia ni kuona Yesu hakuna alichofanya. Kujisifia ni kumtuka. Acha kujisifia. Na kuombea sana usiwe mtu wa kujisifia. Ndio maana Paulo anafika mahali anasemaje? Kama kujisifia nitajisifia kwenye madhaifu yangu. Unajua alikuwa anamaanisha nini? Nitajisifu ili Mungu atukuzwe. Sio mimi uwezo wangu, udhaifu. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Hata haya matendo mema tumetengenezewa. That is the meaning of grace. In short, wewe ni matokeo ya neema. Haya. Jamani, ukiwa madhabahuni usiweke mkono kwenye mashavu, amen. Unawaza nini? Eh? Mfungo. Tuna mpango wa kuendelea RGCM Zanzibar. Hatutaishia tu 90, amen. Tunaongezea. Haleluya. 180. Huwezi ukawa hivyo ulivyo. Haleluya. Sema amen. Tunaendelea, hatuwezi kuishia 90, hapana. Yaani huku tuliko sisi sio pa 90, amen. Ni 180, sema 180. Ni nyuzi 180. Unanyooka namna hii. Haleluya. Sema amen. Unaishiaje 90? Kuna mchezo. Kuna mchezo. Haleluya. Haya, njia za kutunza neema. Usishtuke, ni kweli nadhani natania. 180. Haleluya. Njia za kutunza neema. Na naomba Baba aongeze tu. Yaani, aongeze tu, ziongezeke. Njia za kutunza neema. Njia ya kwanza, linda imani. Ehe. Njia ya kwanza, linda imani. Yaani ili utunze ulichopokea, uwe ni uponyaji, chochote. Neno la kinabii, sema neno la kinabii. Nataka niwaambie Mungu amenipa neema ya kutamka mambo yakatokea. Kwa sababu asitamki mimi, wala anatamka yeye. Amen. Ukiheshimu hicho kwenye hii madhabahu huhitaji kuwekewa mkono. Haleluya. Unajua neno ukiliweka moyoni huwa linatamka, linatembea. Unajua neno, wala maandiko yanasema nayo sauti ya Mungu ikasikika ikitembea bustanini. Ile lilikuwa ni neno la Mungu likitembea. Yesu alivyokuwa, Mungu alivyokuwa, Baba alivyokuwa anasema na iwe nuru, neno lilikuwa linatoka linaenda kuifanya ile nuru. Neno lina uwezo wa kwenda likafanya jambo. Linaweza likaenda mbele yako likafungua ndoa. Linaweza likaenda mbele yako likasababisha uponyaji. Hilo neno umelishika. Haleluya. In short, neno la kuhani ni neno la Mungu. Haleluya. Kifaulu hapo. Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia leo, waambie wanangu wakarudie notes tangu naanza kufundisha ukiwa huko Kariakoo. Tumeelewana? Mnaenda kurudia au hamrudii? Nyoosha kama unaenda kurudia. Uko madhabahu. Haleluya. Mbona unarudisha haraka? Nyoosha niuone mkono. Amen. Wengine mko busy mnaandika. Sema amen. Amen. Bado utarudia hata za leo. Amen. Sio dhambi. Haleluya. Sema amen. Amen.
Sema haleluya. Kwa hiyo cha kwanza, tunza imani yako. Chochote ulichopokea kwa imani kinatunzwa na nini? Na imani. Haleluya. Neema inakuja kwa njia ya imani. Nimekusomea Waefeso 2:8. Sawa eh? Inakuja kwa njia ya nini? Ya imani. Maana yake inatunzwa pia kwa njia ya nini? Ya imani. Ukishuka katika imani unapoteza kile kitu. Utahitaji tena uinuke kwenye imani. Sasa unavyoshuka kila wakati na kupanda, wanafikaga muda wanakata tamaa. Wanakuwa na tatizo linakuja na kuondoka, linakuja na kuondoka. Unajua linda imani maana yake ni nini? Kulinda imani ni pale ambapo sasa, kwa mfano umeombewa, si ndio? Madonda ya tumbo, si ndio? Umetoka kabisa ndani mwako unaona nimepona, alafu unafika unaonja maharage unasikia tumbo linauma. Una option mbili: ulinde imani au usisimke. Haleluya! Useme tumesipona haya makanisa ya manabii wa uongo. Haleluya! Ushawahi kusikia mimi najiita nabii hapa? Au baba yangu hawezi kusikia anasema mimi kwanza anaita evangelist. Unajua sometime hata kama ni nabii, inabidi usijiite tu, maana akili za watu zimefanyaje? Zimeharibika. Kwa hiyo unatafuta tu cheo fulani unajiita reverend. Haleluya. Maana watu wameharibikiwa akili, wakisikia tu prophet. Hata mimi nikisikia prophet na mimi nikufuatilie. Amen. Yaani wameshaharibiwa. Sema haleluya. Kwa hiyo moja ya njia ya kulinda neema, kutunza neema ni kulinda imani. Imani unailindaje? Kwa kukataa hisia, kwa kukataa mazingira, kwa kukataa misisimko, kwa kukataa mazingira yanayoonekana nje, kwa kukataa maumivu, kwa kukataa chochote cha nje na kuliamini neno. Haleluya. Kuna kipindi Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha, ukishamwombea mtu, alikuwa ananiambia ukishamwombea mtu hakikisha unatamka neno. Maana yake ni nini? Alikuwa anajua neno ni kama ulinzi. Yaani akilishika hilo, my friend, tatizo hata likirudi atakumbuka ile neno. Lakini na bounce inarudi. Sema haleluya. Sema nakamata neno. Nakamata neno. Nakamata neno kwa jina la Yesu. Waefeso 2:8 hiyo umeandika, si ndio? Tunaona Paulo anazungumza kwa habari ya kupiga nini? Anazungumza kupiga vita vilivyo vizuri, mwendo kuumaliza na imani kuilinda. Kumbe imani pia inapaswa kufanyeje? Kulindwa. Hiyo ni Timotheo wa pili 4:7. Hiyo ni Timotheo wa pili 4:7. Haleluya. Tunapokea neema kupitia imani na tunapoteza neema tunapopoteza imani. Na hii imani ziko za aina mbili. Amen. Imani kwa Mungu, imani kwa mtumishi. Imani kwa Mungu na imani kwa nani? Kwa mtumishi. Nadhani Nyakati wa pili 20:20 inasema mwaminini Mungu mtadhibitika, mwaminini manabii watumishi wake mtafanikiwa. Haleluya. In short, Mungu hawezi kuja duniani kufanya kazi, anatuma watu watumishi wake kufanya kazi. Kwa hiyo mtumishi ni kiwakilishi cha Mungu duniani, ni mkono wa Mungu duniani, ni mguu wa Mungu duniani, ni macho ya Mungu duniani, ni masikio ya Mungu duniani. Mimi ambaye ni kuhani hapa nimewekwa kama sikio la Mungu, kama mguu wa Mungu. Haleluya. Ndio maana nikisema wachawi piga, wanapigwa. Haleluya. Maana ni Bwana anawapiga. Sema amen. Kuna mtu anaelewa? Mwaminini Mungu mtadhibitika, waaminini manabii watumishi wake mtafanikiwa. Kuna ushuhuda wa mama mmoja na mme wake walikuwa wanasali mahali. Yule mtumishi wa Mungu bahati mbaya ikatokea skendo, kanisa zima likaanza kuyumbayumba. Wao walikuwa ni viongozi. Sasa yule mtumishi wa Mungu walikuwa wamekaa miaka 8 hawana mtoto, akawa amewaombea wakapata mtoto, akampa hadi jina, wakaja wakamsaliti na wakawa wanamsema vibaya. Yule mtoto akaugua siku seli haijulikani, si ugonjwa gani. Wakaenda kwa baba, wakati anaomba akawaambia huyu mtoto, nadhani ni baba, huyu mtoto lazima mrudishe kwa ule mchungaji aliyewaombea mkapata uzao. Yaani ngoja nikwambie kitu, kuna kuamini Mungu au kuna kuamini mtumishi. Kuna watu sasa hivi dunia imeshawaharibu. Eti we left churches and not God. Yaani tuliacha makanisa lakini hatukuacha Mungu. Wewe una mapepo na mizimu ya kwenu. Yaani kwamba sihitaji mtumishi wa Mungu, mimi najiweza. Who are you? Wewe nani? Haleluya. Ibrahimu alimhitaji Melkizedek. Haleluya. Musa alimhitaji Yairo. Haleluya. Sema amina.
Yesu alimhitaji Yohana Mbatizaji. Who are you? Petro alimhitaji Yesu. Who are you? Wewe ni nani ujisimamie mwenyewe tu? Huu ni ulimwengu wa mwili. Mungu anatumia watu. Tunaona ndo miungu yenyewe. Haleluya. Yaani Mungu akitaka kukusaidia wewe anamuinua mtu, anamleta. Hao watu wataki, unategemewa na nini? Unasema najiweza mwenyewe. Kwa hiyo hao watu walimwamini Mungu lakini walifeli kumwamini yule mtumishi. Kwa hiyo wakashindwa kufanikiwa kwenye eneo la uzao. Kuna vitu utapokea mpaka kaletwa mtu. Kuna neema, kuna kitu mtumishi anaweza akawa nacho usikipate mpaka umemwamini pia. Ni kweli unamwamini Mungu lakini unamdharau mtumishi. Umesha disconnect wire pa. Haleluya. Kwa hiyo umeme ukiflow unaishia hapo. Sema amen. Kuna kumwamini Mungu unadhibitika. Alafu kuna kumwamini mtumishi unafanikiwa. Kwenye ulimwengu wa mwili huu mafanikio yako yamefungamanishwa na kitu kinaitwa ukuhani. Kasome hizo notes zinaitwa ukuhani. Haleluya. Kasome. Hapo ungekuwa umesoma zote zile notes ukaelewa, usingekuwa hata hapo. Haleluya. Sema amen. Haya, hiyo ni njia ya kwanza. So imani inalindwa kwa njia zifuatazo. Cha kwanza, kutomsikiliza kila mtu. Imani inalindwa kwa njia hizo. Kutomsikiliza kila mtu. Unasikiliza watu au unamsikiliza Mungu? Yaani kuna wengine sasa, ngoja nikwambie. Yaani kuna mtu imani yake lazima iharibiwe kwa sababu imani unajua ni nini? Imani ni maarifa tu. Yaani unavyojua vitu vingi na imani yako inaongezeka. Sasa ukiwa na tabia ya kusikiliza kila mtu utachanganyikiwa. Ni mtumishi wa Mungu kabisa, lakini anakuambia kufufua wafu hiyo haipo. Mwingine anakuambia kufufua watu wafu ipo. Umebadilisha tena leo. Mwingine amekwambiaje? Anakwambia hao watu wanapoanguka anguka sio Roho Mtakatifu, hizo ni nguvu za giza. Umeenda kwa mwingine utachanganyikiwa. Leo umemsikiliza huyu, kesho huyu. Ndio hapo utaona kwenye status. Kuna wengine hata hawaoni aibu, na mchungaji wake anaangalia. Una posti leo huyu, kesho huyu, kesho huyu. Unakaa unaangalia, hivi hapa na kondoo kweli au? Huyu hapa Yesu ana kondoo kweli au ana nini? Maana haijielewi. Itakula na pilipili ikiendelea hivi. Amen. Itavimbiwa very soon na kuharisha. Hawa wanakuwaga wasumbufu. Amen. Na huyu akiwa na tatizo utamuombea mpaka utachoka. Maana akitoka hapo kwa kwenye madhabahu hapo, anaenda kujiplug kwingine kujichomeka tena chwa. Anafungulia maroho ya Python huko yanamuingia tena. Anaenda maombi tu, amekuta YouTube kafungua, hajui wanaomba kina nani, na yeye rabashata papa pa, haona tu live, kasema hey, live na mimi najiunganisha. Sisi utakuwa na mizimu mpaka ya Kijapani. Haleluya. Ukiwa unasikiliza kila mtu, huwezi ukailinda imani yako, kwa sababu hautakuwa na msimamo. Huyu anasema hivi, yule anasema vile. Sema amen. Ehe, kwanza kama hapa RGCM hivi, wewe umeyamaliza yote haya tunayofundisha wiki iliyopita, kuanzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, leo Ijumaa tulikuwa na masomo. Umeyamaliza hayo, hayatoshi. Hapo ngoja nikwambie, maarifa zikini, kuna maarifa utakuja kusikia ya miujiza, eti kwamba nikisikia tu nabadilika siku hiyo. No, maarifa ni combination, una combine hiki unakielewa, unaelewa hiki, unakuja kukaa mwenyewe, Mungu anayachanganya, anakupa kitu, wewe unataka upewe hicho kitu. No, yaani wewe kuelewa kwako ni tofauti na mtu mwingine. Mwingine anaweza kuelewa tu hapa, wewe pengine lazima uunganishe mafundisho mengi ili upate kitu cha kukusaidia. Usidharau mafundisho. Watu wanawaza leo tunaondoka saa ngapi? Ondoka sasa hivi. Jinsi ya kulinda utii. Njia ya pili ni utii. Njia nyingine ni kujaa neno la Mungu. Sema kujaa neno la Mungu. Kuna watu wamejaa historia za ukoo wao kuliko neno la Mungu. Kwetu sisi wanunuaji gari. Hakuna aliyewahi kununua gari. Alinunuaga akafa. Kwa hiyo na yeye katoka kabisa kwenye kununua gari. Amen. Anaweza kuimba mapambio. Sema amina. Ni vizuri, lakini sasa kwa nini unataka kuleta hasara kwenye ulimwengu, kwenye ufalme wa Mungu? Hatutaki maskini kwenye ufalme wa Mungu. Amina.
Kujaa neno la nani? La Mungu. Ukitaka kujua mtu hajajaa neno la Mungu, msubirie kwenye shida. Sema kwenye shida. Utasikia Baba mbona umenia, hata nyimbo tu anasikiliza. Baba umeniacha. Nyimbo za niko na nyimbo hazisikilizi. Maana zinatafuta kuhurumiwa na watu. Amen. Ukiwa hivyo shetani atakuenjoy. Unaona tu matatizo, unaanza kuona Baba mbona umeniacha? Umeshasahau amesema kwenye maandiko. Amen, sitakuacha wala sitaku. Maana unaangalia mazingira unayopitia hapo ndo unaamini hali yako ni hiyo. No. Cha kwanza ngoja nikwambie, hapa duniani ni kiini macho. Ndio maana siku ya mwisho hii dunia itakunjwa kama karatasi. Tumekaa kwenye yani nataka nikwambie tuko ndani ya karatasi. Biblia inasema nini? Nayo dunia yote itakunjwa kama nini? Maana yake tupo kiini macho. Everything you see is not real. Yaani hata huyu Kevi sio huyu. Ndio maana ukimwangalia hivyo mweupe hivi ukafikiri na moyo wake ni mweupe. Ni mfano lakini, amen. Ni mfano. Haleluya. Sema amen. Unaona kama wigi la mtumishi wa Bwana, rangi ya mbwa, amen. Lakini hana roho ya mbwa. Sema amen. Amina. Lakini hana roho ya mbwa. Sema amen. Haleluya. Sema amina.
Amen.
Yaani kila kitu unachokiona is not real. Ni mpaka, ndio maana maandiko yanasema msivitazame vinavyoonekana bali visivyo. Kwa hiyo lazima ujue hayo. Kwa hiyo mazingira unayopitia ni mazingaombwe pia. It is not real. Kiini macho kile kile. Hujapata mtoto miaka 10, nataka nikwambie ni kiini macho. Siku kiamini tu kasema hiyo miaka 10 na isahau. Kuanzia leo naanza kusema asante Yesu nina mtoto. Kila asubuhi ukiamka wewe ni kushukuru tu. Umejitoa akili, amen. Unadhani utawekewa mkono? Kwani Biblia inasema nini? Ombeni bila kukoma. Yesu anatoa mfano yule mama alikuwa anaenda kila siku anamwambia nipe haki yangu, nipe haki yangu, nipe haki yangu. Baadaye yule mtu akaona, uhu, ngoja tu nimsaidie. Je, si baba yenu aliye mwema zaidi yao? Kuna mtu unaomba unaomba mpaka inakuwa. Sio ukemee mizimu, kwa kushukuru tu. Sema kwa kushukuru. Naomba tuende njia ya pili. Njia ya pili ni hekima. Naomba nimalize haraka dakika 13. Njia ya pili hekima. Nataka mwe mnaondoka mapema Ijumaa. Au hata ukichelewa utoke umeomba sana. Amen. Haleluya. Namba 2 nini? Ni hekima. Lazima ujue neema yoyote ambayo umeipokea alafu una hekima ya hiyo neema inaweza ikaondoka. Na mtu amenielewa? Neema yoyote ambayo umeipokea unahitaji uombe pia hekima ya kuitunza. Kuna mtu anaelewa hapo? Mhubiri 7:12. Mhubiri 7:12. Kwa maana hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo ulinzi. Sema hekima ni ulinzi kama fedha ilivyo ulinzi. Haleluya. Maana yake ni nini? Chochote unachopokea hakikisha unaomba Mungu uwe na hekima. Unajua Solomon alijua ile. Mhubiri 7:12. Kumbuka huyu ni Solomon huyo huyo. Anakuvunjia siri. Utajiri wa Solomon ulilindwa na hekima. Kuna watu huhitaji utajiri, unahitaji hekima. Maana hekima huna. Ukipewa utajiri utapotea. Haleluya. Kuna mtu hekima hana. Kwa hata akipewa huduma kubwa itayeyuka. Amina. Kwa hiyo lazima ujue hekima ni ulinzi. Baada ya kuwa umepokea neema, muombe Mungu pia hekima ya kutunza neema uliyopokea. Haleluya. Kuna pasta mmoja akawa ananiambia kipindi cha nyuma huko Mungu alimpa neema, akawa akisimama tu hivi kama mtu ana mapepo, akisimama akimwangalia hivi, au akiamua ile nguvu ya Mungu iende impige, anamwangalia ghafla ile nguvu inafanyaje? Inamshukia. Haleluya. Sema amen. Na anaona unapaswa kuwa hivyo. Haleluya. Yaani nikiamua nikae kwenye gari mle niwavuruge. Niwavuruge bila kuongea, wanavurugika vizuri tu. Amen. Ndio maana nimepewa hekima. Amen. Hiyo ni tafsiri ya kukosa hekima. Ikitokea yenyewe imetokea bahati mbaya, hakuna shida.
Lakini nimeingia kwenye gari nasema sasa leo naenda kukaa kule mbele kwa dereva, alafu kwenye ile la chini pale, alafu sasa wote wenye mapepo na majini, amen, wa vibrate, walete tukio, amen. It is possible. Amen. Because mimi sio mtu, mimi ni roho. Haleluya. Yaani roho ikipita karibu yako wewe lazima usikie nywele zimeinuka. Amen. Sasa hivi nikiamua mazingira yabadilike hapa yanabadilika kwa sababu ni roho. Haleluya. Yanabadilika ghafla. Amen. Watumishi wa Mungu sio kwa sababu wana mapepo, no, sometimes ni udhihirisho wa nguvu za Mungu. Amen. Sema amen. Hey. Watumishi wameanza maigizo. Msi. Mimi ni mtoto. Mpe pole. Haleluya. Kuna mtu anaelewa, omba hekima. Ukiwa una hekima, kwa mfano ukapewa neema kama hiyo, nguvu za Mungu, yani unakaa hivi Mungu anakupa neema hizi zinatoka, utakuwa unafanya mazoezi mpaka ofisini kwenu ambayo sio ya lazima. Amen. Nakaa tu sasa hivi, ngoja leo ni kae kwenye kiti hapa, alafu nimuite Jafari aje akae. Ukiweza kukaa kwenye kiti hapa nakupa teni, utaanza kuharibikiwa. Amen. Haleluya. Anafaidika nini sasa huyo? Maana hata huyo Yesu hamjui. Haleluya. Au kuna muda tu kwa sababu umepewa hiyo neema unakaa mlangoni hapo unasema sasa leo washirika, leo nataka niwaonyeshe. Unasimama hapo unasema malaika, kama nilivyosimama malaika asimame hapa. Kwa hiyo wakifika tu mlangoni hapo wanashindwa kupita. Amen. Alafu nafurahia unasema wow, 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 wow. Ni matokeo ya kupewa neema afu kukosa hekima. Baada ya muda hiyo neema inapotea. Yaani hata mimi mpaka nakwambia mfano sijui kiti njoo ukae hapa. Yaani lazima niwe nimepata amani ndani. Nikitaka kudemonstrate kitu cha nguvu, yaani lazima nipate amani ndani. Nikisema nikikanyaga hapa pasa nifuate, lazima nisikie amani ndani. Bwana wewe amesema. Lazima nitaanza maonyesho. Haleluya. Unahitaji hekima. Ukipewa utajiri unahitaji hekima, la sivyo utaanza kuwatukana maskini. Bila shaka umeandika. Haya ndo maombi yetu. Mwambie Mungu akuongezee hekima. Imani inaongezwa kwa maarifa. Hekima sasa yenyewe ni matumizi sahihi ya nini? Ya maarifa. Haleluya. Madhara ya kukosa hekima, kujilinganisha na wengine. Amen. Umepewa macho ya rohoni, unaanza mfano umekaa hapa, mtumishi anamwombea mtu, unaona roho labda fulani, labda roho ya kaa au roho fulani ya au unakaa unasema yaani hajaiona hiyo roho, huyu naye kumbe haoni huyu. Amen. Wewe utapoteza maana umekosa hekima. Amen. Au anafundisha unasema mbona ili andiko kaelezea juu juu sana, itakuwa aingie deep deep. Au unataka aseme unayoyajua wewe. Haleluya. Ni tafsiri ya mtu asiye na hekima. Huyo huwa anapoteza hicho kitu. Kukataa kuwa chini ya mamlaka pia ni alama ya kwamba una hekima. Kuna neema unapewa, unapata nguvu kanisani, unapendwa kanisani, alafu unaanza kuwadharau walio juu yako. Tazama, mchungaji mwenyewe atoagi mapepo, mimi ndo natoa mapepo. Kwa hiyo unaanza kuinuka. Hiyo ni tafsiri ya kukosa hekima, na kwa sababu hiyo neema ulionayo itapotea. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba neema unijaze na hekima. Mimi hiki alinifundisha Roho Mtakatifu mapema. Ni maombi yangu yalikuwaga nipe hekima, nipe hekima, nipe hekima. Mpaka siku moja baba tunapita prayer line akaniwekea mkono akaniambia, Roho Mtakatifu ananiambia amekupa hekima kuanzia leo. Sikuanguka eti nikatoka tu sijasikia chochote, amen. Ila nikaamini, sema nikaamini. Kuna watu wanasubiri mpaka watetemeke, na mwingine na kutetemeka atatetemeka na aamini. Amen. Kwa mfano huyu ni bilionea, sema bilionea. Unaamini? Amen. Huyu ni bilionea, sema bilionea. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Mwili wake huyu. Sema amen. Yaani pesa haziangalii mwili. Haleluya. Zinatiishwa. Amen. Haleluya. Sema amen. Kwa hiyo mfano nilivyosema huyu ni bilionea, yaani wa rohoni, hilo neno hajasikia eti mchungaji alikuwa anatoa mfano. Hakuna mfano. Yaani hilo ndo limekuwa.
Amen.
Sema amen. Amen.
Amen.
Hey, unadhani Yesu mpaka anatuchagua? Yaani maana yake ulimi huu sio wa kwetu tena. Amen.
Ndio maana hata mimi nikiongea kitu negative lazima nikibatilishe hapa hapa. Siwezi kusema negative hapo nikakiacha. Sema amina. Namba 3, kutunza ni kunyenyekea. Yaani kunyenyekea ndio njia ya kutunza neema uliyopata. Haleluya. Petro wa kwanza 5:5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu wapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Haleluya. Maana ukizidi kuwa mnyenyekevu unazidi kupewa neema. Unanisikia mama mchungaji? Yaani kama wewe unahitaji unyenyekevu zaidi ya kawaida. Haleluya. Na wewe hapa Healing Team, na wewe wote mlioko huku, na mimi pia, sema amen. Tunahitaji nini? Unyenyekevu, ili tutunze kwanza zile neema tulizopewa, lakini pia at the same time tuongezewe neema nyingine. Maombi yako bila unyenyekevu ni kupoteza muda. Mifungo mingi bila unyenyekevu ni kupoteza muda. Inaanza na unyenyekevu, mtoto wa Mungu. Hakuna kwenye Biblia mahali imeandikwa walioomba sana ndo waliinuliwa. Haipo hiyo sehemu. Kila wanyenyekevu ndo huinuliwa. Unapoomba moja ya kitu ni nini? Tunaomba. Ndio maana kuwa makini na maombi yako. Unaomba maombi 7, hujaombea moyo wako. What are you doing sasa? Alafu isipite siku hujamwambia Mungu, Bwana nipe neema ya kunyenyekea. Mimi namshukuru Roho Mtakatifu. Hiyo prayer point huwa ananikumbusha kila wakati. Na yeye mwambie Roho Mtakatifu nikumbushe prayer point. Haleluya. Sema amen. Mtu ambaye ni mnyenyekevu, unajua inatafsiri nini? Unajua Biblia inaposema naye Yesu alinyenyekea hata mauti ya msalaba. Nataka nikwambie, tunaona unyenyekevu kwa Yesu kwa sababu alikuwa na nguvu za kutofanya hicho ambacho alifanya. Umaskini, ndio maana maskini wengi sio wanyenyekevu. Haleluya. Unyenyekevu wako utapimwa ukishakuwa tajiri. Haleluya. Sema amina. Una hela kabisa ya kumfunga, kumweka ndani, amen, lakini unamsamehe. Huo ndio unyenyekevu. Oh, nimemwacha tu. Kumbe unajua kabisa ukimpeleka mahakamani anakupiga keioko. Huo sio unyenyekevu. Haleluya. Ushakuwa mbunge bado unafagia kanisa. Amen. Shemasi, nimeenda kule Dodoma nikakutana na usalama wa taifa mmoja hivi, ndo dereva anatuendesha. Tunamwambia tupeleke mitaa fulani hivi. Sasa hatujui kama ni muda huo. Mtumishi wa Bwana. Baadaye mchungaji bwana anatuambia pa Dodoma. Ndio jamani, usalama wa taifa mtu mzito. Tulikuja kujua ni usalama wa taifa alipokuwa anatuwaisha kwenye SGR kule. Jamaa yani hafati taratibu. Anaenda tu, anaenda tu. Alafu baadaye akasemaje? Nikaja nikamsikia akasema, unajua sisi huwa hatupendi sana kufuata sheria. Alafu nikasema nisameheni wachungaji. Mimi ndo nikajua huyu kuna mahali katoka huyu. Jamaa ni usalama wa taifa, lakini anaagizwa, hey, wapeleke hawa, peleka SGR wakapande gari. Amen. Anaulizwa nenda kaangalie drums huko, usalama wa taifa. Amen. Kuna mwanajeshi mmoja huyo Mjeda. Amen. Anawapatia maji wachungaji. Haleluya. Hebu imagine wewe ndo mwanajeshi una nyota zako za kutosha, utatumwa tumwa. Wewe ndo mbunge sasa, umepewa uwaziri ndugu yetu. Hata tukikukemea tu unaona kama vile wananichukuliaje, kwa sababu sio mnyenyekevu. Baada ya muda utashushwa. Haleluya. Sema amen. Amen. Yaani ukija kanisani umekuja kwenye taifa, sema taifa. Ni taifa jingine. Yaani kanisa ni taifa. Amen. Roho Mtakatifu aliniambia kanisa ni taifa. Yaani unaona hapa kanisa linavyozidi kukua, tunatengeneza taifa. Kwa hiyo akija mtu mwingine kahama nchi, haleluya, kaja kwenye taifa apate utaratibu. Huku hamna vyeo. Haleluya. Sema amina. Huku wote sisi ni kondoo wa nani? Wa Bwana. Wote weupe. Sema amina. Sasa wewe usije ukawa beberu katikati ya kondoo. Sema amina. Kwa sababu tu ni mbunge. Nakwambia kwa sababu wengi mtainuliwa. Naomba msijisahau. Amen. Na hilo darasa kila mtu atalipitia. Hakuna namna Mungu atakuinua bila kukujaribu. Sema amen.
Ya kanisa anatabasamu. Sisi wote hapa ni kondoo, usije ukawa nani? Ukawa beberu. Bila shaka umeelewa hicho, si ndio? Weka kwenye kichwa kabisa hiyo. Amen. Haubadiliki ukawa beberu kwa sababu una hela. Yaani kondoo ni kondoo tu. Amen. Hata umbadilishie chakula. Amen. Hata kila keki ya happy birthday hageuki. Haleluya. Hata umpandishe kwenye V8 anabaki kuwa nani? Namba 4, kumbuka Mungu alikokutoa. Hiyo ni njia ya kutunza neema. Kukumbuka Mungu alikofanyaje? Alikokutoa. Yaani kwa mfano mimi huwa nikikaa tu nikiwaza huko Mungu alikonitoa na neema ambayo amenipa. Amen. Nakuwa mpole. Haleluya. Sema amina.
Amen.
Usisahau hicho. Amen. Ulikuwa unakunywa mafuta unahalisha, alafu kesho yako unaenda kushuhudia. Amen. Amekutoa huko, ulikuwa unakula udongo. Amen. Tena wewe ndio ukute ndio ulikuwa ndio mtaalamu wa kuwapa hadi hayo mafuta. Amen. Unagawa. Amen. Unagawa, yani wewe ndio supplier. Sema supplier. Lakini Yesu amekuleta RGCM. Mungu. Amen. Mlikuwa mnapigiwa simu, toa zaka la fungu la kumi. Na ukichelewa chelewa unaambiwa kuna mauti na ione na kufuatilia. Haleluya. Upo hapa madhabahuni, hiyo ni neema. Ulikuwa unaomba dakika 2, sasa hivi unaomba isaa. Ni neema. Ulikuwa unasahau hadi kuomba, ni neema. Yaani unalala hapo ukiamka asubuhi unasema jana sikuomba kweli jamani. Yeah. Amina. Sema amen. Kuna mtu anaelewa. Wigi lilikuwa likai, sasa hivi linakaa. Watu wakikuona wanasema oh, hakika mtumishi wa Bwana. Sema haleluya. Mafuta yalikuwa yanakataa, sasa hivi yanakaa vizuri. Ni neema. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Ulikuwa unakaa hivi hata uelewi. Unasikia tunafoka tu. Sasa hivi ukikaa hivi unaona tunaelewa, tunaelewa. Yaani unaelewa mpaka unaelewa mbele ya mchungaji. Amen. Sema amen. Ni swala la kumshukuru Mungu. Ulikuwa ukifunga siku moja tu, saa 6 ikifika unaanza kutafuta kiburudisho. Amen. Unaanza kuedit TV. Kwani hata nikinywa maji ni dhambi? Sio dhambi. Ngoja ninywe kidogo. Unakunywa ukikaa, ikifika saa 8 unasema ila hiki chakula kitaharibika nisipokula sasa hivi hadi saa 12. Ngoja tu kwanza, itakuwa matumizi mabaya, dhambi haribu chakula. Ngoja nikule tu, nikule, nikule. Sema amina. Lakini sasa hivi unafunga mpaka unasema tuongeze zingine 90. Haleluya. Huoni hiyo ni neema? Sema amina.
Amen.
Hiyo ni neema kubwa. Haleluya. Sema amina.
Amen.
Sasa sema sasa.
Sasa.
Jumapili ni siku ya kuvikwa nini? Nguvu. Sema nguvu. Unajua Yesu anataka kanisa lake liwe na nguvu. Haleluya. Anataka kanisa liwe na nini? Ngoja niwaambie, kuna vitu utavipata bila nguvu. Kwa mfano, hauwezi ukawa tajiri bila kuwa na nguvu ya kupata utajiri. Ufalme wenyewe wa Mungu, si ndio? Wanaoshinda, wanaoingia kwenye ufalme wanaingia pia kwa nguvu. Haleluya. Sema amina. That means unahitaji nguvu. Hiyo biashara, hiyo China ili uende, you need power. Haleluya. Sasa kuna kiwango Mungu anakuvika nguvu kama vazi. Sema haleluya. Sema amen. Unakuwa kama naked wire. Unakuwa kama waya wa umeme. Haleluya. Kila eneo kwenye ndoa, kwenye kila eneo ukigusa mambo yanakaa vizuri. Wakitaka kukugusa wanakutana na short. Haleluya. That is the level of power. Sema amen. Haleluya. Hupaswi kuwa Mkristo wa kawaida. Yaani mchawi anakuja mpaka anakuhagi, anakupiga na busu, dharau na matusi. Amen. Ametoa wapi huo uwezo? Yaani mpaka anakuhagi eti ukinihagi alafu ni mchawi. Hata kama hutapata cha moto hapo, wiki ijayo utakuja unisimulie. Amen. Haleluya.
Kwanza hawezi, anawazaje kunihaji? Hawezi kufikia huko. Haleluya. Hawezi hata kuwaza. Amen. Upasikuwa wa hivyo unakumbatiana na wachawi. Nimebarikiwa sana, nimebarikiwa kupiga na kofi. Amen. Nimebarikiwa sana mwaya. Haleluya. Hapana, huo ni ufalme wa aina mbili. Yaani lazima katikati kuwe na moto. Lazima kuwe na utofauti. Haleluya. Alafu wewe ni moto ulao. Sema moto ulao. Sema moto ulao. Haleluya. Wewe sio kushindana na wachawi, walishashindwa siku nyingi, si ndio? Sasa anaanzaje kukuhagi? Anatoa wapi hiyo nguvu? Akikushika mkono kama una power. Ukishikana naye mkono hivi, amen. Unashikana naye mkono hivi, unahakikisha, amen, umetibua mikoba, amen. Mikoba imetibuka huko. Haleluya. Wewe unashikana naye hivi, anakushika anaongeza na mkono wa pili juu yako. Barikiwa, anakushika na mashavu. Na siwezi nikamshika tu mama mzee wa kanisa. Haleluya. Sema amina. Maana yake you don't have power. Sema siwezi kuwa Mkristo mzembe kiasi hiki. Hayo mambo tuliumbiwa sisi. Haleluya. Hayo mambo uliumbiwa wewe na mimi, sio ya mchungaji, sio ya askofu. Usiruhusu wachawi wakuzoee ovyo ovyo. Yaani atakuwa hata ukipita tu na haribu. Yaani mimi kuna namna mchawi akija tu akaongea na mimi na haribu vitu vyake. Yaani tu kuongea na mimi kakosea. Yaani hata nikimwambia Bwana Yesu asifiwe, yaani kunijibu, baada ya kunijibu akifika nyumbani mizimu itamwambia kwa nini ulimjibu? Wewe mpaka wanakukumbatia. Ah, mimi nishakataa. Yaani mimi nishakataa. Au kama baba yako yuko hivyo wa kiroho, kwa nini wewe mzembe? Oh, nilikaa kwenye kiti waliniwekea madawa kwenye kiti. You are fire, ukikaa dawa haipo. Haleluya. Mtakula vitu vya kufisha. Havitawadhuru. Hata mkila vitu vya kufisha havitawadhuru. Lakini unajua ilikuwa sumu ya panya ile kali sana. Hadi andiko umeshaliedit. Mpendwa, acha kuedit maandiko kama lilivyo hivyo hivyo. Vya kufisha ni vingapi? Kila cha kufisha hakina kiwango. Haleluya. Yaani kuna kufa kidogo na kufa sana. Kifo ni kifo. Sema amina. Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Natamani Jumapili leo, kuanzia leo ujitakase. Amen. Sema amina. Tutafundisha kidogo, tutaomba sana. Haleluya. Tutaomba mpaka utasikia kitu ndani yako. Haleluya. Sema amina. Haleluya. Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko tayari kukuvisha nini? Nguvu. Kuna mtu yuko tayari kuvishwa nguvu. Hakikisha unakuja na jirani yako. Haleluya. Hakikisha unakuja na jirani yako. Sema haleluya. You need power. Yesu anataka kanisa lenye nguvu. Uhitaji yaani ukikaa tu mahali wanajua mfalme mwingine. Unakaa na mganga hata hasikii chochote. Yaani ukikaa naye anakosa amani, anajiuliza huyu jamaa dude gani huyu? Amekaa na mizimu mingine ya India au? Haleluya. Anashindwa kuelewa. Amen. Na akikuangalia hivi kuna namna macho ni kama hayaelewi. Haleluya. Siku moja namwombea mama mmoja hivi. Nimemaliza kumwombea tangu siku akawa ananiogopa ogopa. Kumuita siku moja nikamuuliza, mbona sikuelewi wewe? Akaniambia, unakumbuka siku ile unaniombea? Nikamwambia ndio. Nilikuwa nakuangalia hivi, nilikuwa naona unawaka moto mwili mzima. Nikamwambia ndo mimi huyo sasa. Haleluya. Ndio mimi. Zimeandikwa tumetengenezwa kwa miale ya moto. Haleluya. Lazima ifike sasa miale ya moto imekaa na nguvu za giza. Yaani hata ukimsogelea hivi unaongea naye habari yako. Yaani kuna namna anaisikia kama mbona joto. Haleluya. Unakaa naye yupo comfortable. Anakwambia niletee na maji ninywe. Kataa, sema nakataa. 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 Kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie, as long as mimi ni mchungaji ambaye nimewekwa hapa. Amen. Hayo yatakuwa mambo ya kawaida.
Amen.
Haleluya. Yaani yatakuwa mambo ya kawaida. Mpaka kwenye gari wewe unatunyima lift. Kiamua tu kuvuruga sikio unavuruga. Alafu naambia mnaokoka muokoki.
Anatusaidie. Haleluya. Amen. Maana kuna wengine injili hawaelewi. Inabidi walale wote chini alafu ndo waulize, nimetumwa na Yesu. Usifanye hivyo lakini. Amen. Mpaka Bwana akwambie, sema haleluya. Funika daftari lako sasa. Alafu mpigie Yesu makofi. Sema haleluya. Sasa ukishapewa nguvu na Roho Mtakatifu kuna gharama ya kutu. Yaani kwa mfano kama mimi ndo Mungu amenipa hiyo nguvu nikakuombea hiyo nguvu uvikwe, si ndio? Lazima ujue mimi naishije. Uishi kama mimi navyo. Sio ndugu yangu umepewa power. Unajua hata sasa hivi hata pastor anaweza nikamuita mtu hapo nikamshika mkono nikamwambia tu awe connected na mimi. Akatamka kitu kwa yule mtu akaanguka. Lakini huyo asiwe na hizo power, lakini amejiconnect na mwenye power. Ndio hivyo, jiconnect na Yesu vizuri. Na wewe unakuwa kama yeye. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ehe. Sema haleluya.
Amen.
Sema amina. Wakati unasimama lazima ujue hicho. Power ni kitu ambacho Mungu anataka kila mtu awe nacho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukiwa na power hawezi wakakuloga, haulogeki.
Amen.
Wataweka kwenye maji unakunywa na unaishi. Kwenye kiti wataweka tu hivi nini, ukija kukaa. Kwanza wao wenyewe kipindi wanaweka tu hiyo dawa, kuna joto hawalielewi. Amen. Sema amina.
Amen.
Mfano mimi umekaa kwenye kiti usikia mchungaji leo tukamloge kwenye kiti kile, nitakalia dawa yako. Alafu tena nasimama naendelea na maisha kama kawaida. Sema haleluya. Sema amen. Kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu huu.
Amen.
Haleluya. Na yeye amesema nitakula vya kufisha. Kama Kristo alivyo ndivyo nami nilivyo.
Amen.
Maandiko yanaweka wazi kilichozaliwa na roho ni roho.
Amen.
Mimi sio mwili. Mimi ni roho. Nilokalia pale nili mwili, sio mimi. Amen. Kwa hiyo hakuna kitu kinanipata.
Amen.
Sema Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa rehema. Hakuna kama wewe. Mfano wako. Katika jina la Yesu ninaliinua jina lako sasa. Hata sasa wewe ni Ebeneza. Asante kwa neno lako. Ninaamini kuwa nimepokea neema ndani ya mwezi huu wa saba. Bwana Yesu, nisaidie kutunza ile neema kwa jina la Yesu. Muulize jirani yako, uko tayari? Anasemaje? Inua tu mikono yako juu. Baba sakatari amande kesika. Umpe tu Mungu ibada. Alafu Roho wa Mungu anataka nikuombee hekima. Shala da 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 da. Bwana, ongeza tu sauti. Peke yangu sitaweza, uwepo wako. Uwe ombi langu Bwana, peke sitaweza, uwepo wako. Peke sitaweza, peke sitaweza. Mwambie sita.
Peke yangu sita Hallelujah. Sita. Yako ikiingia mlimani.